Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni nyakati nyingine za usiku ambayo nimeona nikupe neno moja la maombi kwa majira haya ya saa 6. Majira haya ni majira ya kuomba Mungu. Watu wengi huwa maisha yao yanaharibika kwa sababu hatuombi Mungu. Ukweli tunahitaji tumwombe Mungu bila kukoma. Tunahitaji tumtafute Mungu bila kukoma. Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana kwa bidii na naye mtamuona. Mtafute Mungu kwa bidii. Inawezekana kweli unamtafuta Mungu, inawezekana unamcha Mungu, lakini haumchi kwa bidii. Ukimcha kwa bidii naye utamuona. Nataka nikwambie my friend unanisikiliza, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, kijana wangu, wadogo zangu. Kinachohitajika kila jambo ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, hakuna kitu ambacho kinatafutwa kwa bidii kisipatikane. Kila jambo ukiweka kwa mikakati, iwe kwenye miba, iwe kwenye nini, ipo siku litatokea milango yake. Kila jaribu linapokuja lina milango yake. Mimi nataka niongee neno moja la usiku la maombi ambalo litakusogeza kwenye maombi. Tudumu sana katika maombi, tumtafute Mungu katika maombi. Ila kipengele hichi nataka niongea kwamba watoto wako, naachia unabii, watoto wako watafundishwa na Bwana. Wache watoto wako wafundishwe na Bwana. Inawezekana umewafundisha watoto wako lakini hawaelewi. Umewaonya kwa viboko lakini hawaeleweki. Umefanya kila juhudi watoto wako wabadilike lakini hawabadiliki. Lakini leo nataka niongee neno moja, watoto wako watafundishwa na Bwana. Watoto wako watafundishwa na Bwana. Akifundisha Bwana mambo yananyoka, akifundisha Mungu mambo yananyoka, yanakuwa dabodabo. Watoto wako watafundishwa na Bwana. Pokea kufundishwa na Bwana kwa jina la Yesu. Pokea mabadiliko ya kufundishwa na Bwana. Leo nataka niende nikasome katika Isaya, Isaya 54 ule mstari wa 13, naye anasema ya kwamba watoto wako wote wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Sikiliza, umetumia akili yako kufundisha watoto, umetumia hasira zako kufundisha watoto, umetumia viboko na kuwachapa watoto. Sikatai kwamba kuwachapa watoto ni dhambi, hapana. Biblia inasema ya kwamba usimnyime mtoto wako mapigo, lakini kuna sehemu ukiona watoto hawaeleweki, unamwachia Mungu afundishe, unamwomba Mungu, sasa hebu angalia hii si nimetumia kuchapa, lakini bado, lakini sasa Mungu, inawezekana hii ni roho nyingine, hebu Bwana ingilia kati. Biblia inasema watoto wako wakifundishwa na Bwana na amani itakuwa juu yao. Familia inahitaji amani, ndoa inahitaji amani, dunia inahitaji amani, nyumba yako inahitaji amani. Kabidhi nyumba yako, kabidhi watoto wafundishwe na Bwana. Wakifundishwa na Bwana mambo yananyoka. Jenga watoto wako katika imani ya kiroho ili mambo yaeleweke. Mungu wa mbinguni akazidi kufanya mambo ya ajabu kwenye familia yako. Mungu wa mbinguni akafanye kila kitu kikanyoke. Sikiliza, ninapoendelea kuusoma ule mstari, nikiendelea mstari ule wa Biblia anasema ya kwamba, nitarudia tena 54 ule mstari wote 13, nitarudia na nitasoma wote. Watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana watakuogopa, na mbali na hofu, kwa maana watakaribia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa, na mbali na hofu, kwa maana hawatakaribia. Ngoja nikwambie, utathibitika katika haki. Watoto wako wakifundishwa na Bwana watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, watakuwa mbali na kuonewa. Oh, sikiliza.
Kuzimu kwa majira ya sasa hivi wamepanga kuharibu watoto wako, wamepanga kuharibu familia yako, wamepanga kuharibu jamaa, wamepanga kuharibu mama yako, baba yako, watoto wako katika familia yako, wamepanga kuharibu future yao isieleweke. My friend, nataka niongee, naona upako wa mtu mmoja akibadilika, naona upako wa mtu mmoja akivuka, naona upako wa mtu mmoja, milango ikifunguliwa, watoto wako watafundishwa na Bwana, watabadilika, watakuwa katika viwango vingine, watakuwa katika hatua nyingine, watakuwa katika njia nyingine, watakuwa mbali na kuonewa. Kuzimu wamefunga hatima ya watoto wako, wamefunga hatima ya milango ya kazi ya mikono yao. Lakini kama mtumishi wa Mungu leo naongea neno la kinabii, watoto wako ukiwaachia wafundishwe na Bwana, ukanyenyekea na kusugua goti mbele ya Mungu, utaona mabadiliko haya yakibadilika katika maisha yako, utaona mabadiliko yakibadilika katika ndoa yako, utaona mabadiliko yakibadilika katika maisha yako. Naona utukufu wa Mungu ukiwa ndani katika familia yako. Kikubwa, umche Mungu kwa moyo wako. Biblia inasema ya kwamba mjue sana Mungu katika Ayubu, mjue sana Mungu ili moyo wako uwe na amani. Mjue Mungu sana katika maisha yako. Tubu dhambi. Kwenye kipengele cha kutubu ndiyo kipengele ambacho kinafaa matengenezo ya watoto wako. Anza kutubu wewe, mwambie Mungu akusamehe, akutakase. Ishi maisha yanayompendeza Mungu. Toka kwenye eneo la kutubu, ingia kutubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya uzao, tubu kwa ajili ya mme, tubu kwa ajili ya mke, tubu kwa ajili ya watoto na familia wote kwa jumla. Tubu kwa ajili ya ukoo. Mambo mengine yanatokea katika ukoo, visa vingine vinatokea katika ukoo. Unaweza kuona watoto mbona waeleweki vile, lakini kumbe chanzo roho imetokea kwenye ukoo. Madhabahu yanakamata familia yako kwa njia ya ukoo, yanakamata watoto wako kwa njia ya ukoo. Hiyo ni madhabahu ambayo ya msingi imetengenezwa katika eneo la ukoo. Lakini nataka niongee neno moja la kinabii, watoto wako watafundishwa na Bwana. Wakifundishwa na Bwana, amani itakuwa ndani mwao. Amani ikiwa ndani mwao, shetani hana nafasi ya kuingia. Shetani hatakuwa nafasi, kwa sababu tayari Mungu atalinda watoto wako. Achilia neema, upako ya kulindwa na Mungu, na achilia neema na upako ya kulindwa na Mungu. Zaburi anasema 90:10 ya kwamba anasema ya kwamba mabaya yatakuwa mbali na wewe, wala tauni halitakukaribia. My friend, nataka nikwambie kwamba mjue sana Mungu kwa moyo wako wote, ili Mungu akafanye mambo makuu na usiyoyategemea. Mtegemee Mungu. Mungu wetu ni wa kila mwenye mwili, kila mwenye mwili. Je, kuna jambo gani ambalo anashindwa? Achia watoto wako wafundishwe na Bwana, kuwa katika maombi, na pia hakikisha, inawezekana watoto wanakueleza tu ndoto, wengine hawatambui faida ya ndoto, lakini wanakueleza ndoto unapuzia, unakueleza ndoto unapuzia, alafu hata wewe mwenyewe umeokoka unaelewa faida ya ndoto, alafu unapuzia. Simamia kila future inayoletwa juu ya watoto wako. Ndoto ni future. Akikwambia ndoto fulani ishughulikie, ikiwa ni mazuri ishughulikie kwa mema, ikiwa ni mabaya mwambie Mungu akuepushilie. Watoto wako wakafundishwe na Bwana, watoto wako wakafundishwe na Bwana, watoto wako wakifundishwa na Bwana, naona upenyo wa ajabu ukiwa juu yako mwaka huu wa 2026, mwaka huu wa 2026. Naona mabadiliko. Huu mwaka ni wa malengo, huu ni mwaka hata mimi huu mwaka ise naona furaha. Mwaka wa 2024, 25, 24 mwishoni, 24 mwishoni kuja 25 umeharibu mambo yangu mengi, nimejutia. Lakini huu mwaka wa 26 naona amani ya Mungu ipo ndani ya moyo wangu. Nasema kwa nini nimeharibu? Nimeharibu kwa sababu walioniumiza ni hawa hao watumishi, lakini kuna watumishi wengine wamevaa ngozi ya kondoo. Sikiza, mimi napenda kumtumikia Mungu katika kweli, lakini kuna watumishi wengine wamevaa ngozi ya kondoo. Lakini kwa sababu nahitaji nifundishwe na Bwana hata mimi, Sio kwamba nakwambia tu wewe watoto wako watafundishwa na Bwana. Mimi mwenyewe napokea maono na kufundishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninapofundishwa na Mungu mwenyewe, leo mwaka wa 26 naona amani na naona mabadiliko na naona malengo. Ninaona Mungu akienda kufanya mambo makuu, na mimi naachilia neema, naachilia mabadiliko, naachilia mafuta mabichi, watoto wako wakafundishwa na Bwana ili amani iwe ndani mwao. Adui atakaa mbali na familia yako. Adui atakaa mbali na watoto wako. Adui atakaa mbali na uzao wako. Sikiliza, Ayubu alifikia hatua ya kusema ipotelee mbali na siku yangu ya kuzaliwa kwa magumu aliyopitia, lakini japo hakumkufuru Mungu kwa sehemu, lakini kwa sehemu alifikia hatua hata ya kubadilika imani kidogo. Ila mimi nataka nikwambie usibadilike imani. Sikiliza, mimi naibariki siku yako ya kuzaliwa, naibariki siku yako ya kuzaliwa, nabariki siku yako ya watoto wako, nabariki siku yako ya uzao wa tumbo lako, naibariki siku yako ya madhabahu ya familia yako ambao imezaliwa ikaona nyota yako, watoto wako wakafundishwe na Bwana, ikawa ni mabadiliko katika eneo la maisha yako. Ndugu yangu, hakuna kitu kizuri kama neema ya wokovu ikiwa ndani mwako. Neema ya wokovu ni neema ambayo inafanya, ndugu yangu, mtegemee Mungu katika halisia maisha ambayo yanastahili uwepo, ili Mungu wa mbinguni akazidi kukulinda na kukutunza, watoto wako wakawe na mabadiliko. Mungu wa mbinguni akafanye mambo makubwa, nikiamini yatakuwepo. Asanteni.